Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya mchezo mkubwa wa kimataifa ambao tumetoka kushuhudia siku ya leo ni mchezo ambao umekutanisha timu ya taifa ya Tanzania dhidi ya timu ya taifa ya Libya. Ifahamike katika mchezo huo timu ya taifa ya Tanzania imeweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0, goli ambalo liliweza kupatikana dakika ya 45 ya kipindi cha kwanza ikiwa zimeongezwa dakika 2 baada ya Deus Kaseke kufanya kazi kubwa, kisha Simon Epigodi Msuva mchezaji anayecheza Wydad Casablanca akaisaidia timu ya taifa ya Tanzania kuibuka na alama tatu muhimu katika dimba la Mkapa. Moja kati ya vitu ambavyo tumeweza kuvishuhudia siku ya leo, tumeweza kushuhudia kiwango safi kutoka kwa golikipa namba 1 wa nchi ya Tanzania Aishi Salum Manula. Ameendeleza ubabe wake baada ya mechi ya kwanza tuweza kushuhudia dhidi ya Equatorial Guinea katika tiketi ile ya kutafuta nafasi ya kwenda kushiriki AFCON, aliweza kuonyesha kiwango safi. Siku ya leo tena ameweza kuibuka man of the match Aishi Salum Manula baada ya kufanya sevu tatu katika mashuti 4 yaliyopigwa golini. Lakini fahamu Aishi Manula ameweza kucheza mashuti mawili yalokuwa ndani ya boksi, kwa hiyo huenda kiwango cha golikipa huyu siku ya leo kilikuwa katika ubora mkubwa sana. Sasa fahamu baada ya mchezo kumalizika, kupitia kwa msemaji wa Simba Sports Club Haji Sunday Manara, kwa mpande wake ameweza kuzungumzia mchezo huu baada ya kumalizika, kwa sababu ukiangalia ni mchezo ambao Tanzania wamecheza bila mashabiki katika dimba la Mkapa, katika nafasi ile ya kutafuta kinyang'anyiro cha kwenda kucheza AFCON kundi J. Lakini kwanza kabla tuendelea kukuambia alichokisema Manara, fahamu timu ya taifa ya Tanzania imeshindwa kufuzu hatua kwa sababu ukiangalia kwa sasa wamecheza michezo 6, yani wamemaliza michezo yote na wameweza kupata alama 7 katika michezo misita. Kwa maana hiyo wameshinda michezo miwili, wamefungwa michezo mitatu na kudraw mchezo mmoja, na katika magoli ya kushinda wameshinda magoli 5 na wao wamefungwa mabao 6 na wana alama 7. Lakini fahamu timu ambayo inaongoza kundi J ni Tunisia pamoja na Equatorial Guinea. Tunisia wao wana pointi 16, Equatorial Guinea wao wana pointi 9. Kwa hiyo hizo ndizo timu mbili ambazo zimefuzu hatua ya makundi AFCON kwa mwaka 2021. Sasa fahamu baada ya mchezo wa Tanzania dhidi ya Libya kumalizika, tumemsikia msemaji wa klabu ya soka Simba Haji Sunday Manara kwa upande wake ameweza kuongelea mchezo huo, kwa sababu ukiangalia ni msemaji ambaye tunamjua ni mmoja wa wasemaji ambao ni maarufu sana nchini Tanzania. Kwa upande wake ameweza kuandika hivi: Hongereni Taifa Stars kwa ushindi. Lakini leo mniruhusu tena nimuongelee Aishi Salum Manula. Huyu ni moja ya viongozi wa Aishi Manula kwa sababu ndiye msemaji wa klabu ya soka Simba. Akasema hivi: lakini leo mniruhusu tena nimuongelee Aishi Salum Manula. Guys, huyu kipa kwa sasa yupo katika kiwango bora sana na ndiyo maana si ajabu klabu kubwa Afrika kumzungumzia, kwa sababu tumeweza kusikia Aishi Salum Manula kuna baadhi ya vilabu tayari vimeshamwandalia donge nono. Akaandika hivi: niliwahi kumwambia mara kadhaa kwa wakati ule Simba au timu ya taifa ikifungwa na yeye kuwa bangusilo wa kulaumiwa kwamba wewe ni kipa bora mno, ila kinacho kuponza ni huo muonekano wako tu, kozi makosa yako ni ujini kwa makipa wote duniani. Umeona? Leo Aishi upo katika top na licha ya kudaka sana pia unafanya save za hatari iwe kwa Simba au kwa Stars. Kwangu mimi Aishi ndiyo MVP, akimaanisha most valuable player, ndio mchezaji wake bora wa msimu huu so far. Akaendelea, muhimu kamati hapo hapo soon, kamatia hapo hapo soon utaimbwa Afrika nzima. Ni maneno mazito hayo Haji Sunday Manara kwa upande wake ameweza kuyazungumzia baada ya golikipa Aishi Salum Manula kuonyesha kiwango safi siku ya leo katika mchezo wa Tanzania dhidi ya Libya. Pongezi nyingi sana ziende kwa Aishi Salum Manula kutokana na kiwango ambacho anakionyesha katika swala la kupeperusha bendera ya Tanzania. Ndiyo maana kwa sasa tunamshuhudia golikipa huyu anaongelewa duniani na ulimwenguni kote kwa sasa, shakuwa gumzo kutokana na kiwango ambacho Aishi Salum Manula anakionyesha. Lakini kwa upande mwingine siku ya leo wachezaji wa Tanzania wote wamecheza vizuri, ndiyo maana timu imeweza kupata ushindi dhidi ya Libya, lakini kwa bahati mbaya haijaweza kufuzu hatua ile ya makundi, wameweza kutolewa baada ya kuibuka na alama 7 baada ya kucheza michezo 6. Sasa kama ulikuwa nasi sambamba, kwa upande wako tuambie siku ya leo nani unamchagua man of the match? Je, ni Nickson Kibabage, Aishi Manula Ama Erasto Nyoni? Tuambie katika session ya maoni katika watu hao ambao tumekutajia, ni mchezaji gani ambaye ameweza kukuvutia katika mchezo wa leo wa Tanzania dhidi ya Libya? Dondosha maoni yako. Asante, bye bye.